Wa uzima katika mchana wa leo. Tumepata sabato 67 na kubaki shilingi 200, 1200. Bwana Yesu asifiwe. Huko na watu 67 watafikiwa, hao Bwana amejitwalia mateka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nadhani hata vile vingine vilivyopo, vitabu vyote vitakusanywa, tutawagawia zawadi waliopo, vinavyobaki tunaenda kuwapatia, tutawakao wakuta wamekaa barabarani. Bwana atukuzwe. Somo letu mchana wa leo, Mungu awabariki mliofanya hivyo na muendelee. Somo letu linasema usiogope kumaliza mwendo. Mwambie jirani usiogope kumaliza mwendo. Na tuombe. Sante Yesu, wasaa umewadia, Yesu mwanao uinuliwe. Ninaomba ujitwalie utukufu na heshima. Mimi nisionekane, mimi niwe bubu, ila wewe Yesu zungumza na watoto wako. Tuko tayari kusikia kwa jina la Yesu. Amen. Usiogope kumaliza mwendo. Mwendo ni safari. Tunaona watu wengi wanaanza safari ya biashara, lakini mwishoni wanaishia njiani. Wengine wanaanza safari ya masomo, baadaye kwa changamoto za kifedha, kwa changamoto za magonjwa, wanaishia njiani. Wengine wanaanza safari ya ndoa. Ndoa zinapoanzwa wanaanza kwa shangwe, lakini mwisho wa siku ndoa zinaishia njiani. Lakini nakutia moyo katika mchana wa leo, usiogope kumaliza mwendo. Haleluya! Haijalishi unapitia vikwazo kiasi gani, usiogope kumaliza mwendo katika imani uliyoipokea. Na wale ambao mnaenda kubatizwa siku ya leo, ya kwamba imani yako na ikaendelea kuthibitika mbele za Mungu na hatimaye umalize mwendo salama. Haleluya. Katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 fungu la 7, mnaomba usome msomaji wangu.
Maandiko yanasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Yanasemaje? Sikiliza, Paulo anasema nimevipiga vita vile vilivyo vizuri, ndio mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile.
atanipa siku ile, wala si mimi tu,
Basi wala si mimi tu,
bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
basi na watu wote waliopenda kufunuliwa kwake. Sikiliza, Paulo anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sikiliza mpendwa, Paulo alimaliza salama, alianza vibaya akamaliza vizuri. Haleluya! Ukifuatilia habari ya Paulo unayemsikia alikuwa ni Sauli. Alianza vibaya kwa kuwaua watumishi wa Mungu wote waliokitangaza Injili, wengi aliwaua. Alikuwa anaua watumishi wa Mungu bila kupepesa mdomo, lakini alimaliza mwendo salama. Na ndiyo maana siku anajiandaa kwenda kuwatesa watu wa Mungu, ndiposa anakutana na Yesu, anasema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Anasema, ninakuudhi nani? Unaniudhi mimi Yesu. Sikiliza, hatimaye Paulo anabadilishwa, hatimaye Paulo anabatizwa, hatimaye Paulo anakuwa mtumishi wa Mungu kwa mataifa yote. Haleluya! Anawaambia mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sikiliza mpendwa, wewe uliyeko hapa mshiriki, wewe uliyebatizwa zamani, linda imani yako, usitikisike. Haijalishi mume wako amekuwa kichomi ndani ya ndoa yako, hataki uende kumwabudu Mungu, hataki utoe zaka na sadaka. Sikiliza, simama kwa zamu yako. Yawezekana wewe baba uliyeko hapa, nazungumza na baba mmoja ambaye anasema kwa kweli ninaye mke wangu, lakini ni kichomi maishani. Na kutia moyo, usiogope, maliza mwendo, maliza mwendo. Yesu atasimama upande wako na hata kuacha kamwe. Haleluya! Na wewe unayefuatilia kupitia Omba Mungu TV, usiogope, kwa sababu tunaye jemedari ambaye Yesu Kristo anatujali na anatuthamini, kwa sababu yeye anatuwazia yaliyo mema. Haleluya!
Na ikiwa tutasimama upande wake milele na hata tuacha kamwe. Sikia kisa kimoja. Ninampenda sana John Stephen Akhwari. John Stephen Akhwari ni huyu mtu wa ndani ya Tanzania hii, maeneo ya Arusha. Huyu bwana John Stephen Akhwari alienda kwenye mashindano huku Mexico katika mwaka 1968. Wakati ameenda kwenye mashindano ya mbio ndefu, John Stephen Akhwari wakaanza mbio, wakakimbia, lakini katikati ya safari John Stephen Akhwari alianguka chini. Baada ya kuanguka chini akavunjika mguu. Madaktari wakaja wakaufunga mguu. John Stephen Akhwari hakuangalia ule mguu ulivyoumia, alipoinuka akaendelea na safari na kukimbia. Wenzake mshindi wa kwanza ameshapatikana, mshindi wa pili ameshapatikana, mshindi wa tatu ameshapatikana, lakini John Stephen Akhwari hakukata tamaa, akaendelea na safari. Wakati wanamuona anatokelezea kwenye uwanja John Stephen Akhwari, ndiposa watu wote wakamshangilia. Waandishi wa habari wakawa wanamuuliza, kwa nini rafiki umeendelea na safari na huku umeumia? Ninampenda John Stephen Akhwari. Alichokijibu akasema, Tanzania imenituma kumaliza mwendo, haijaniagiza kuishia mwendo njiani. Haleluya! Mwambie jirani, maliza mwendo. Yawezekana ulikuwa umeshabatizwa ndio, lakini baada ya ubatizo hukusimama katika imani yako, ndio ukajikuta umeolewa kigiza. Ni wasaa wa kusema ninarudi nyumbani mwa Baba. Yawezekana ndio ulikuwa umebatizwa, ila ukajaribiwa ukaoa kigiza. Ni wakati wa kurudi nyumbani umalize mwendo salama, usiishie njiani. Yawezekana uliolewa kwenye nyumba ya mboke, ndio ni wasaa wa kutubu na kumwambia Baba, siwezi kuolewa na mwanamke, maana ni kinyume na Biblia, ninarudi nyumbani mwa Baba. Inawezekana ulianza safari ya matumaini ukawa na mke wako ndio, lakini ukajikuta umeanguka, umeona kabinti kamekatiza, maziwa yanasoma sita, ulishindwa kujali wa kwako. Sikiliza baba mjanja uliyeko hapa, ukiona mke wako maziwa yamelala chini, mnunulie jeki, mnunulie nini? Mwambie wewe, acha kulala, kaza kazi, piga jeki vizuri, mama atarudi kwenye upya. Na wewe baba mzuri unamwambia mama, hii ndiyo staili ambayo nilikuwa nimeingoja. Haleluya! Maliza mwendo, acha tamaa. Unajua ulijaribiwa ukaoa mwanamke wa pili, ni wakati wa kufanya maamuzi magumu. Maana ukishaingia, kuingia ni jepesi, ila kuchomoka si virahisi. Lazima ujikane nafsi, useme Baba, nitafia dhambini hata lini? Fanya maamuzi na wewe unaelewa. Yawezekana uliolewa ndio ukapendwa na ukasema, na ulikuwa hujajua Injili, sina hatia na wewe, maana ulikuwa hujui, lakini leo umeielewa kweli. Ni wakati wa kufanya maamuzi na kumwambia Yesu, nitafia dhambini hata lini? Nahitaji nimalize mwendo. Mwambie Yesu, nisaidie nifanye maamuzi magumu. Mwambie mume wangu, ni kweli unanipenda ndio, lakini nilivamia ndoa ya watu, nahitaji kumaliza mwendo nifike nyumbani salama. Siwezi kuendelea kung'ang'ania. Ni wasaa wa kufanya uamuzi kama Paulo aliyesema, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ni wasaa wa kusimama na kulinda imani yako. Haleluya! Sikiliza, sikiliza. Katika kitabu kile kizuri cha Matendo sura ya 20 fungu la 22 anasemaje msomaji wangu?
Andiko anasema
Anasemaje?
Matendo 20:22, Biblia inasema ya kwamba basi sasa
Anasema, basi sasa angalieni,
angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
ndio hey. Sawa baba, ehe, sawa. Vifungo na dhiki vyaningoja. Huyo ni Paulo, anahitaji kupeleka ujumbe, ndio.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu,
Sikiliza, Paulo anasema siyahesabu maisha yangu kuwa kitu kwangu, ndiyo baba,
Kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu,
Anasema kama kumaliza mwendo na huduma niliyoipokea kwa Yesu Kristo, ndio
kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Na sasa tazameni,
Na sasa tazameni,
mimi najua ya kuwa ninyi nyote mliohubiria
ndio
ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko, hamtaniona uso tena.
sawa, ndio
Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo.
sikiliza na mimi na nukuu. Paulo aliwaambia watumishi wa Mungu, nami nawaambia watu wa Murwambe maneno haya ya kwamba tokeni dhambini. Wale ambao mmejikita kwenye habari ya wizi, acheni wizi. Yesu anakaribia kurudi. Ninajua unaweza usielewe. Anasema wezi, wazinzi, wachawi, hakuna mbingu. Lazima nikwambie, maana ukipotelea dhambini nitadaiwa. Na kutia moyo mchana wa leo, rudi nyumbani kumenoka, na umalize mwendo. Imani uliyoipokea usikubali kutikisika. Binti uliyeko hapa, usijaribiwe. Wanaume wakikwambia nakupenda, si kila anayekwambia ninakupenda nakupenda kweli. Mwingine amekutamani. Halo, si kila anayekwambia nimekupenda, mwingine anafanyaje? Amekutamani. Mwisho wa siku anakwambia sasa mama, nimekupenda, ninawezaje kukuoa? Sikujui. Mwambie, mwambie ushindwe na upotee kwa jina la nani? Jifunze kukataa. Haleluya. Mwisho wa siku unalegea, unakuwa kama mbuzi. Mwisho wa siku mimba, unapata mimba, unamwambia John, mimba yako amenyang'ao, umechanganyikiwa, kwani nilikuwa peke yangu? Umeona watu wengi wametelekezwa kwa sababu walidanganywa na kupenda. Akishampa mimba hakuna vya upendo tena. Simama kwa zamu. Imani uliyoipokea hairuhusu uzinzi. Imani uliyoipokea inaruhusu kusimama kwa Kristo. Haleluya. Sikiliza mpendwa, Bwana anatuagiza tunawezaje kusimama na kupeleka ujumbe kwa watu wengine. Katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza na ile fungu la 18 anasema nini? Tunawezaje kusimama na kumshinda adui?
Matendo 1 fungu la 18 maandiko anasema,
Fungu la 8, kumradhi.
lakini mtapokea nguvu
Anasema lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Sikiliza, tutapokea nguvu ya kushinda dhambi mpaka tukubali maishani mwetu tupokee Roho Mtakatifu, na hiyo nguvu itatuongoza kupeleka habari njema kila mahala. Ukiona mtu aliyeongoka na anamjua Mungu wa kweli, akiambiwa tunaomba boksi mbili za vitabu, anasema mtu wa Baba, neema ya Yesu inatosha, anasema mfukoni, anaenda benki. Lakini ambaye hajaongoka ni wa kulialia, akina Nyawirija wao kila jambo ni akina baba sina, akina mama sina. Kwenye kazi ya baba wao ni wakulia tu. Sawa. Anasema neema ya Yesu inaweza kufanya badiliko katika maisha yangu. Neema ya Yesu inaweza kufanya badiliko katika maisha yako. Ni wakati wa kufanya uamuzi na kumwambia Baba, nimekuja kwako, nisaidie, ninaomba nipe nguvu nimalize mwendo. Haleluya. Hatuwezi kumaliza mwendo ikiwa hatuna Roho Mtakatifu, maana huyo Roho atatuongoza katika kweli yote. Atakwambia mwanangu, acha hili. Na wewe mama ambaye unaye binti, ndio unajua ameshajifungulia nyumbani, sema sasa binti yangu kwa kabila la Kikuria hawaogawagi wenye watoto. Sikiliza, yani wewe mama, binti akipata mimba mwambie nenda kwa huyo mume wako aliyekupa mimba haraka sana, fukuza, ende, ni kudhalilisha jina la Mungu. Na wewe kijana, ila namshukuru Mungu sio ninyi, na nazungumza hata mnaoangalia kwenye runinga hii Omba Mungu TV, unayesikia ukimpatia binti wa watu mimba, beba mzigo wako, unachia nani akakulelee?
Mnapaswa kurudi na mkatubu, mbatizwe, mjenge ndoa yenu, maana mmeamua wenyewe. Mnatesa mabinti za watu. Sikilizeni, lazima tukemee hii dhambi na tuombe. Mabinti wengi wamekuwa akina mama ambao hawana amani, lakini ni kwa sababu walishindwa kusimama katika kweli ya Mungu. Jifunze wewe binti uliyeko hapa, jifunze kukataa. Wewe mama uliyeko hapa na unayenifuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, unajua mume wako yeye ni kiruka njia, akienda Morogoro anakaa nyumba ndogo, akienda akija kwenye simu hata simu yake ina password 200. Mama huwezi kuiona kwa sababu ana hofu, ana mahawara watampigia simu. Sikiliza mama, usiseme na mimi nalipiza. Namshukuru Mungu wa kule hawalipizage huko kote Kigoma huko. Akijua mume wake ni mzinzi na yeye anaanza uzinzi. Mwisho wa siku uzinzi plus uzinzi ni hatari, na hatari kubwa, na kuleta dhana kwa familia. Lazima ukijua mwenzako ametanga mbali, muombe kwa kuugua kabisa. Maana wewe baba unashindwa kuwa mwaminifu, unailetea dhana familia yako. Wewe mama unashindwa kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako, unaleta dhana. Na ndio maana Biblia imesema ndoa na iheshimiwa na watu na maradhi ya wasafi. Uaminifu katika ndoa umekufa, hawajui ya kwamba ndoa ni takatifu. Na si hivyo tu, tunapokuwa katika uaminifu wa ibada, ibada siku zote inahitimishwa na matoleo. Leo tunapaswa kuwa waaminifu kwenye habari ya utoaji wa zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono mnaenda kubatizwa leo. Ninyi mnaobatizwa nisikilizeni kwa makini kabisa, na ninyi mliomo ndani ya kanisa hili, kanisa la Mungu, tunatoa zaka na sadaka. Zaka unaonesha utii wako kwa Mungu wako, jinsi ambavyo amekupatia, unarudisha kilicho cha nani? Cha Mungu. Ukipata 1000, zaka ya Mungu ni shilingi 100, moja ya 10 ya mapato yako. Umepata 10,000, zaka ni shilingi 1000. Na sadaka inaanzia kiwango cha zaka, lazima ianzie kwenye 1000 kwenda mbele. Ukipata 10,000, zaka ni shilingi 1000 na sadaka ni 1000. Lakini sadaka haizuiwi, unaweza ukaongeza. Mfano, umepata 10,000 ukasema zaka 1000, sadaka nataka nitoe 2,000. Unaandika kwenye bahasha humo ndani kwenye karatasi, unamwandikia mhazini. Maana mhazini usipoandika yeye anaifyeka yote. Zaka 1500 sadaka. Unajikuta hata ile hela sadaka anaiweka kwenye zaka na kati haipaswi. Kwa andika zaka ni 1000, sadaka ni 2,000. Mwandikie ili asichanganye zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa zaka na sadaka unaonesha ukomavu wako wa kiroho. Haleluya. Na unaonesha kwamba Mungu ninakutii, lakini sadaka ni upendo wako kwa Mungu wako. Haleluya. Hili kanisa hatukataji eti shilingi 100, no. Mfano, wiki nzima umepambana wewe umepata kama 500, maskini ya Mungu. Mungu amekuona, anakuona kwamba wewe umepokea shilingi 100 ngapi? 500. Zaka ni shilingi 50 na sadaka ni shilingi 50. Weka kwenye bahasha yako, andika kabisa, peleka kwa ujasiri, peleka kabisa kwenye chombo. Tunatoa kwa mpango, weka kwenye bahasha. Habari ya rojorojo, rojorojo ni sadaka ambazo hazina mahesabu. Maana zinaunganishwa kwa pamoja. Kila anayebatizwa utaomba wakupe bahasha yako, utoe kwa utaratibu na ukanunue daftari. Kila pato unalolipata leo, nimepata 10,000, andika zaka ni shilingi kadhaa na sadaka ni kadhaa. Siku ya Ijumaa unafunga hesabu zako. Wiki nzima nimeingiza 100,000, zaka ni 10,000 na sadaka ni 10,000. Weka kwenye bahasha yako, iombe bado ikiwa nyumbani, na hakikisha uko shwari, haujakosana na mtu yeyote awaye. Sadaka yako ilete mbele za Bwana na mali zako zitalindwa, maana umekuwa mwaminifu. Utamaliza mwendo kwenye biashara yako, utamaliza mwendo kwenye kazi yako, utamaliza mwendo kwa kila jambo, maana Mungu umemfanya kuwa wa kwanza. Haleluya. Sikiliza, walioshindwa kuwa waaminifu, madhara yake yaliyotokea, walishindwa kuiona mbingu. Na ninakutia moyo mchana wa leo, fanya uamuzi kusimama upande wa Bwana ili usije ukaangamia. Hebu naomba uone wote wanaompenda Mungu lazima wakatae kuabudu miungu mingine. Naomba unisomee Mwanzo 35 fungu la 2 hadi la 4. Wanaompenda Mungu watakataa kuabudu miungu mingine.
Na nitakuonyesha ni miungu gani unayoiabudu. Karibu.
Mwanzo 35.
Fungu lile la pili hadi la 4.
Maandiko anasema Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuwa pamoja naye. Ndio.
ondoeni miungu mingine iliyoko kwenu,
Soma vizuri mtu wa baba, ni miungu mingine au miungu migeni?
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Ehe, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Ndio baba.
mjisafishe mkabadili nguo zenu,
Mjisafishe mkabadili nguo zenu. Ndio.
tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Tuondoke. Ndio baba. Ndio. Hey. Sawa. Sawa baba.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote
Wakampatia Yakobo miungu migeni yote, ndio,
iliyokuwa mikononi mwao
iliyokuwa mikononi mwao
na pete zilizokuwa masikioni mwao,
na pete zilizokuwa masikioni mwao, maana yake mahereni.
naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni
Akazificha chini ya mwaloni ili wamalize mwendo. Ndio.
ulioko Shekemu.
Komea hapo mtu wa baba. Miungu migeni ni nini? Utaniuliza swali. Nimekuwa nikitembelewa na niuliza maswali. Kwa nini mchungaji wa Sabato wa siku hizi wanasuka nywele, wanaweka marasta, wanatembea hivi lelele? Hebu niambie. Nikasema watu wa Mungu, Bwana anawaita kama walivyo. Anasema waache waje kama walivyo hadi wanavyojifunza neno la Mungu na wafanye matengenezo. Sikiliza, miungu migeni ni namna gani? Ni kile ambacho nakiweka haukuumbwa nacho. Haleluya! Ni wangapi waliumbwa wana mahereni? Walizaliwa na mahereni? Punga mkono kina mama. Aliyezaliwa ametobolewa sikio hapa kwenye mkutano huu, aliyezaliwa ametobolewa sikio, punga mkono. Aliyezaliwa ametoboa pua, punga mkono. Halo, kuna watu wameanza kumkosoa Mungu uumbaji, wanamkosoa Mungu. Yaani Mungu ungenifanya kwa mzungu taslimu. Amezaliwa ni mweusi kama omba Mungu, anatamani awe mzungu kama taslimu, mzungu taslimu, na yale madawa yakimkataa, huko anakuwa nyani na huko anakuwa mwanadamu. Wangapi mmeshawahi kuona hiyo? Yaani ulimwengu wa maswali. Mungu amekuumba kama ulivyo, tulia. Na wengine wameweka, wanafunga mbuzi kwenye vichwa vyao. Punga mkono mnaofunga mbuzi kwenye vichwa vyenu. Mungu naomba niulize swali wa mama mlioko hapa, aliyezaa mtoto wa kike amesuka nywele, punga mkono. Naomba nikanyagie kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 fungu la 3, msomaji wangu kanyaga twende. Hebu uone tunapaswa kujipamba wapi? Haya ya nje yanasemaje?
Maandiko yanasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, ndio, yaani kusuka nywele ya na kujitia, kuvaa mashanga, hereni,
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi,
na kuvalia mavazi. Mtu anavaa nguo, yaani hadi nguo za ndani zinajiche, anatembea yeah, unatembea unamdhalilisha Mungu. Wewe umeshindwa kushona nguo nzuri kweli? Ha! Na wengine anavaa vimini, ukiangalia mguu wake wenyewe anauita mguu wa bia, unafanana hii na hii spika ni mweusi ti, unamcheka naye na yaani watu wamechanganyikiwa katika siku za mwisho. Eti anaenda amevaa nguo mpaka ile nguo ya ndani inatembea, anatembea inaonekana na anajiona anatembea. Namshukuru Mungu akuja wanavaa vizuri. Hayo mambo yako Dar es Salaam. Mungu atusaidie. Mavazi anasema utu wa wapi baba? Kanyaga twende, malizia mtu wa baba.
bali kuwe utu wa moyoni
Uwe utu wa moyoni, utu wa kwenye mtima usioonekana, ndio
usionekana katika mapambo yasiyoharibika,
katika mapambo yasiyoharibika,
yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
yaani roho ya upole, ndio, na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za nani? Tunapaswa kupamba mioyo yetu. Wamama wengi wamepoteza fedha nyingi kwenda niweke kwenye mtambo, kichwa changu kile kwenye mtambo, weka wewe. Wewe umeshinda kwenda kushuhudia habari njema ya ufalme, unakalia kichwa.
Nywele zangu zifanya zikafanana kama masizi. Jamani, wanaweka mapiko. Hayo mapiko yatakupikua wewe. Wewe endelea kuweka mapiko, yatakupikua. Kuna mwingine alikuja kuugua kansa ya kichwa kwa sababu ya mapiko. Na wengine wanaweka nywele kama mzungu, kama za mtoto. Wewe nywele zako zimekomaa unazirudisha sio za mtoto kweli? Una akili, una rukili. Wewe fikiria kitu kinachobadilisha nywele yako. Hivi naomba niulize swali. Hivi kwenye kuweka pikozi wanatumia mikono, wanatumia miswaki? Anaambia tumia mswaki. Hebu ona hivi mtu ambaye ana akili timamu hata hatafakari. Mkono ni wa thamani ila kichwa hakina nini? Anakuja kuweka wapi? Mwisho wa siku, wamama mnaelewa kawaida zenu zinaenda double na wakati mwingine mwezi mzima, na mwisho wa siku anashindwa hata kupata mtoto. Wanakuja, mchungaji niombee nipate mtoto. Namwangalia, namuuliza kwanza, nikishaona namuuliza Bwana ni nini? Amejiroga mwenyewe. Mwisho nimeroga mchungaji, kumbe amejiroga yeye mwenyewe. Acha kuweka vitu visivyofaa. Wengine makucha, jamani, makucha yangu ni mazuri sio mazuri? Anataka yafanane ya njano, ya kijani. Na leo hii kuna vijana jamani, vijana wa siku za mwisho. Anakuja anakaa kigoda nyumbani. Wa mama mko wapi? Wakutengeneza makucha. Mama mke wa mtu unakaa unasuguliwa. Huo mtu ungesoma neno, unakalia kusuguliwa ni kijana. Mwisho wa siku unaingia kwenye uzinzi. Haya mapambo yamewafanya wamama wengi kuingia kwenye zinaa. Hamjanielewa, mtaelewa kesho. Sikiliza nikwambie, vile vitu ambavyo hatukumba navyo, hiyo ni miungu migeni. Kuna binti alishindwa kuolewa, alikuwa ameolewa na jini, kisa kuvaa pete. Msinunue haya mapete pete ovyo ovyo. Na ndio maana mimi nimefunga ndoa taslimu mabinti msinione mrefu kwenda chini, nimeoa na msisogee sogee. Njoo nikuombee tu uolewe, ila usije kunichumbia. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, kwa nini kanisa la Waadventista wa Sabato hatuvai pete? Sikia, hiyo ni miungu migeni. Haya mapete yana maagano. Hizo nywele za rasta zina maagano. Mimi naombeaga hata Dar es Salaam wapo. Kuna watu wanaenda Mwenge, nadhani rafiki yangu, punga mkono wa Dar es Salaam. Utakijua hiki kisa. Punga mkono wa Dar es Salaam, nipunge mkono baba yangu. Asante sana. Sikia, mama mmoja anaenda kusuka nywele zake pale Mwenge. Unapajua nadhani wamejipanga wa mama, akaenda nisuke jamani, akatulia. Kumbe yule mama akaja kusukwa na jini. Jini ikamaliza kumsuka yule mama. Baada ya kusuka kichwa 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 kichwa, wametafuta wakuombea, wakaenda kuombea waroko, wakasema wakaenda kwa hao wenye upako, maupako yakawapakua. Sikiliza kilichokuja kujiri. Yule mama wakanitafuta, wakasema kuna kajamaa karibu kwenda chini kama Dar es Salaam, wanawahi haraka. Nikasema nitumieni location, nikachukua nani, kuna Uber hizi gari unatuma kwenye mtandao, nikaenda mpaka kwenye kituo. Kufika kukuta mama yuko taabani. Nikafika baba katika tulimsuka sisi. Nikasema unaona? Nikasema hawakuwa na kichanuo, tulimfumua kwa kutumia miti. Na mimi nikafumua yeye, kamata na mti. Tunamaliza kisuko cha mwisho, pa yule mgonjwa akasimama. Nikasema kama utaweza kuzifunga nywele zako sababu zimeshakuwa, ziache hivi. Usipoweza nenda kazinyoe, la sivyo utakufa. Na mwingine alikufa kabisa hakika mwaka huu. Ukiwa na mapete, una maheleni ukaweka ndani, una madawa haya malipstick, wengine mnasababisha kansa kwenye utumbo. Midomo nataka isayangane, isayangane ya nini wewe? Haya, supaka hata mafuta yako ya kawaida. Wengine wamefika sana mkusomo, midomo yangu ingefanana kama kiuno cha nyani. Aya, chekundu. Wangapi washawahi kuona kiuno cha nyani? Funga mkono. Acha, maliza mwendo. Usishinde kumaliza mwendo kwa sababu ya mapambo. Acha. Unakalia wewe mama unasuka. Na wengine tunasuka hadi watoto. Najua kisikia anapendeza. We unapingana na Mungu na umekuwa Mungu namba ngapi? Unamsaidia Mungu kumba alikumba vibaya.
Wekeni maisha yenu yasonge mbele. Mimi sio mchungaji ambaye atakuja na kutia moyo, mtu wa Mungu songa mbele, jichane. No, penye nyekundu ni nyekundu, penye nyeupe ni nyeupe. Hatuwezi kuweka penye nyekundu tuweke nyeupe. Ukweli nitakwambia, haijalishi una mali kiasi gani, nitakwambia. Na hata nimalize masomo nikienda kwenye mtaa, si wale watenda dhambi wenye wake watano wangapi ndio wanakuwa wa kwanza. Mchungaji, tumekuwekea seti. Kama namuuliza swali, mama yako umemnunulia? Kama hujamnunulia mama yako, nenda umnunulie hapo, kisha maliza utakuja kwangu. Bwana asifiwe. Watu wa siku za mwisho wenye dhambi wanajifanya kuzisafisha. Lazima watu watukuambie ukweli. Biblia inasema mchungaji anasimama katikati ya uzima na mauti. Nisiposema, maana anasema tazama, naweka mauti mbele yako na uzima. Chagua leo, unachagua uzima au unachagua mauti? Ni uchaguzi wako wewe mwenyewe. Mwambie jirani, uchaguzi wa uzima na mauti ni uchaguzi wako mwenyewe. Hebu muulize swali, hivi umeshazaliwa mara ya pili? Mwambie jirani, au kamekuuma? Mwambie meza hata kama ni kachungu. Hata kama ni kachungu kameze tu. Na kama una marangi nenda kayaondoe mchana wa leo. Tafuta jioni, hakikisha usilale nayo tena. Na kama una mapiko zikaweke chooni. Sikiliza. Napoenda kuhitimisha, Mungu anawaita watu wake. Anahitaji watu wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ili wamalize mwendo. Hawawezi kumaliza mwendo majina yao hayajaandikwa. Unajua, nilikuwa nasoma hata kanuni ya kanisa inazungumzia mwongozo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Inazungumzia Mama White anazungumza juu ya kanuni hii. Hebu ngoja nisome hiki kitabu kinasema Imani na Matendo. Wewe unasema unayo imani. Unasema ninamwamini Mungu, ndio. Haya, unamwamini huyo Yesu. Hapo kiamua kubatizwa, mimi hakuna nitabatizwa mwaka kesho. Unamwamini kweli au unadhihaki? Hebu muulize jirani, unamwamini Yesu au unadhihaki? Maana Biblia inasema, wahenga wanasema vigezo na masharti kufanyaje? Kuzingatiwa. Wewe unataka kwenda, wangapi wanataka kwenda mbinguni? Punga mkono wanaotaka kwenda mbinguni. Mwambie jirani, si kwenda mbinguni bila masharti. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Lazima uyatoe maisha yako kwa Yesu. Mwambie jirani, lazima uyatoe maisha yako kwa Yesu. Ngoja ninukuu kidogo hapa Matendo na Imani na Matendo. Wakati mzee wa kanisa ukisogea pale, ukiniwekea kawimbo kangu napoenda kwenye wito. Sikiliza ukurasa Imani na Matendo ukurasa wa 17. Anasema Kristo ameniagiza. Huyo ni Mama White, Ellen G. White. Anasema Kristo ameniagiza niseme maneno haya. Ni lazima uzaliwe mara ya pili, vinginevyo huwezi kamwe kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wale wote wenye uelewa sahihi wa jambo hili wanapaswa kuondoa roho yao ya ubishi na wamtafute Bwana kwa mioyo yao. Waondoe mioyo ya ubishi. Ona, anasema mioyo ya ubishi yote wamtazame, ndipo watakapompata Kristo na kuwapatia tabia tofauti ya pekee katika uzoefu wao wa kidini. Hatuwezi kubadilishwa tabia pasipo kuyatoa maisha yetu. Yawezekana unajua ulikuwa umeshadondoka, ulisharudi nyuma. Maliza mwendo, maliza mwendo mpendwa, usikate tamaa. Ninakumbuka hata nami wakati naangalia baba yangu alipolala, nikasema sina tumaini, ni bora tu niowe. Nikakata tamaa, sioni kama nitasoma. Lakini baada ya kumpokea Yesu nikapata ujasiri ya kwamba hakuna kuzeeka, hata kwa Yesu naweza kwenda kusoma, na hatimaye Bwana amenipeleka chuo kikuu. Haleluya! Usikate tamaa, ungali bado uko hai, bado unao nafasi. Weka tumaini, lipo na anaweza kubadilisha tabia zetu. Nilikuwa mkali kama simba, lakini Yesu amenibadilisha. Utaweza kunipiga na kuzumu na kuangalia na kwambia Bwana kubariki sana, kwa sababu awezaye kubadilisha ni Yesu pekee. Wale wanaosema mimi nitabatizwa, wewe unajua maisha unayoyaona ni leo. Acha ubishi wa dhambi. Na shetani hapendi watu wazaliwe. Na ndio maana ukishajitoa lilo lingine unasema usibatizwe leo, utabatizwa baadaye, acha tu, hata mwakani ni siku. Wewe kumbe hiyo ni roho ya shetani, unakuja kubatizwa na pia dhambini. Mama White ameeleza Bila kuzaliwa mara ya ngapi? Hauwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Msidhani nakoma, I know, ninajua. Ndio maana Yesu alituma agizo kuu kwenye Mathayo 28 anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, atahukumiwa. Wangapi mchana wa leo wanasema, Baba, tunatamani, nimeshabatizwa ndio, nisimamie, na sijabatizwa, nahitaji ufalme wako. Simama, simama tunapoimba wimbo huu. Wakati naimba wimbo huu, wale wote wanaosema kwa kweli na mimi nilikuwa nimerudi nyuma, ninahitaji nirudi tena zizini mwa Bwana. Na wengine wanasema nahitaji niatoe maisha yangu mchana wa leo. Wale wote wanaenda kubatizwa, piga hatua mbele. Inawezekana ulikuwa hujajitoa, wewe njoo, Yesu anakupenda. Huu wimbo utafakari. Bwana amekupa nafasi ya leo, ni nafasi ya pekee. Bwana anahitaji ufanye badiliko kubwa. Wale wote wanaobatizwa, piga hatua mbele. Unapoimba wimbo nakuja.
Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu. Kila siku ninatenda dhambi, lakini yeye ananilinda. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu. Kila siku ninatenda dhambi, lakini yeye ananilinda. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikingoja Bwana.
Njoo rafiki yangu. Mungu akubariki sana. Rafiki yangu mpendwa, piga hatua mbele, njoo.
Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikingoja Bwana.
Naomba kila mtu, kama una mume wako, kaa naye karibu, mlete. Kila mtu abebe mume wake. Unajua mkeo hajabatizwa, mtie moyo. Njoo, njoo rafiki yangu, njoo. Hujui utalala lini, hujui utalala lini. Naomba kila mtu amuulize jirani yake. Hebu kila mtu akae naye. Wewe mwanamke, kaa na mume wako. Wewe unajua. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Bwana akubariki mno. Bali piga hatua mbele, usiogope. Yesu anakuona.
Wenye haki wamekufa wengi, lakini mimi ninatembea, sina hata cha kumpa Bwana, lakini yeye ananilinda. Wenye haki wamekufa wengi, lakini mimi ninatembea, sina hata cha kumpa Bwana, lakini yeye ananilinda. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana.
Heri, Sijamuona rafiki yangu. Njoo rafiki yangu Mwalimu Julius, uko wapi? Sijakuona. Sogea hapa mtumishi wa Mungu. Njoo nishike mkono rafiki yangu, usiogope. Naomba marafiki mshikeni mkono. Njoo naye, njoo naye, mlete, mlete. Wewe sikiliza nikwambie, shetani anapiga vita, lakini katika Bwana tunashinda katika yeye aliyeshinda. Haleluya. Sikiliza mpendwa, hebu ulize jirani yako hapo kwamba rafiki, wewe unaona nini? Yesu anakukaribia, Yesu anakuhitaji. Mungu bariki sana rafiki yangu, Mungu akutie moyo. Bwana akubariki sana rafiki yangu, usiogope, wewe ni wa thamani. Huyu ni kijana wangu katika Kristo. Amina.
Yo, kwa kuifanya kazi yake Bwana, hujui ni lini utakufa. Tumika kwa Bwana ukiwa hai, tumia karama uliyo nayo kwa kuifanya kazi yake Mungu, hujui ni lini utakufa. Tumika kwa Bwana ukiwa hai, kabla sijala La mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikila na mauti, nilale nikimngoja Bwana, kabla sijala na mauti.
Kweli heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikila la mauti, nilale nikimngoja Bwana. Sikiliza rafiki yangu mpendwa, Yesu anakuita katika mchana wa leo. Ukisikia sauti ya Bwana inasema nenda, bado Roho ananishuhudia kuna watu wengi wamesimama lakini bado hawajazaliwa mara ya pili. Sikiliza, ni hatari kubwa. Yawezekana huu wito ukawa wa mwanzo na ukawa wa mwisho kwako mpendwa. Hakuna anayejua kesho. Ninakumbuka kisa kimoja, nimelala na mwanangu mpendwa. Ninakumbuka hicho kisa, ni mwezi wa 7 tu, mwanangu ninayempenda, oh Dorcas. Asubuhi naamka na maiti. Leo unaona unapumua, hauyajui maisha yako leo, na ndio maana Bwana anasema uwaonapo hayo changamuka, changamuka. Hebu muulize jirani yako uliye naye, mshike mkono jirani, mwambie rafiki, kwa kusema ukweli, umeshazaliwa mara ya pili? Hebu muulize, ikiwa hajazaliwa, mshike mkono, mlete tu kwa unyenyekevu. Maana anasema wengine tutawaokoa kwa kuwavuta, maana shetani anataka wapotee dhambini. Hebu uliza kila mtu jirani, na unajua bado una miaka 12 kwenda juu, bado hujazaliwa, maana ni hatari kubwa sana watakaofia dhambini. Njoo ambao wanasikia sauti ya Bwana inasema naenda, hebu njoo tunapoenda kuomba, bado mlango uko wazi. Njoo rafiki yangu, usiogope, usiogope, njoo, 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 njoo. Fanya haraka, mshike jirani yako anayeogopa, mshike mkono, mlete. Barikiwa sana baba yangu, piga hatua, njoo, njoo, njoo sana, usiogope, Bwana anakupenda. Njoo mama yangu, Mungu akubariki sana, piga hatua mbele. Wakati huo karani, wale ambao hawajaandikwa majina waandike hapo. Wewe usiogope, Yesu anakuita. Wito namba 2, yupo alikuwa anaimba kwaya akavunjika moyo, anasema Baba, nahitaji nimalize mwendo salama. Anasema narudi kuimba. Njoo hapa. Unaelewa, ulikuwa unaimba ila sasa hivi hauimbi. Unataka nikuombee Bwana kutie nguvu usimame kwenye uimbaji. Ulikuwa ni mhubiri, hubiri sana kabla hujalala. Wote wanaosema ninarudi zizini kufanya kazi ya Mungu, sogea hapa niombe kwa ajili yako. Unaelewa, usikae na karama na utadaiwa. Tumia karama yako uliyopewa na Bwana. Siku ajapo mara ya pili, wote waliokalia karama watadaiwa, watadaiwa. Unajua ulikuwa unaimba lakini umerudi nyuma, unasema Baba nisaidie, nilikuwa nahubiri lakini leo nimerudi, Baba nisaidie, niwepo miongoni. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana wale wote ambao wanasema tunarudi kufanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana, ili nitumie karama niliyopewa na Mungu. Na ninyi mnaenda kubatizwa, ikiwa Roho wa Mungu atasema na wewe uimbe, usiogope, nenda kaimbe. Na kama utatamani kuhubiri, hubiri. Na mchana nadhani nitakuja na vitabu fulani vya kuandaa mahubiri, ninavyo hapo ambavyo tunavisoma chuoni, waweza kupata namna ya maandalizi ya mahubiri yako vizuri. Mungu awabariki sana waimbaji wote. Sogeni hapo. Nasema kwa kweli nilikuwa nimerudi nyuma, maana mwalimu amekuja kufanya kazi. Mwalimu amekuja, lazima akutane na watu na mkubali kusimama kuimba. Kwaya yote sogeni hapa. Sinai kwaya, Sinai kwaya. Sogeni muungane na hawa watu. Sogeni muwatie moyo hawa watu. Muwatie moyo. Kwaya ziimbe. Sinai yote kwaya hapa. Wewe kama unajua ni mwimbaji, mwalimu amekuja, midundo baba, midundo muweke pembeni. Msiingize marege yasiyofaa. Imbeni kwa utakatifu wa Bwana. Msiimbe yale manyimbo yanayo mwisho wa siku yanaleta na yanaondoa utukufu wa Bwana. Imbeni nyimbo za utulivu, maana miziki ambayo imechanganywa CCM, Contemporary Christian Music, ni miziki ambayo imeunganika Ukristo na upagani humo humo. Tuimbe nyimbo za kumwinua Bwana. Haleluya, kwa utulivu na utakatifu. Na mwingine anasema nahitaji kujiunga na kwaya, mlioko huko, hebu njoo. Sema mimi nilikuwa sijajiunga na kwaya, ila natamani, shauku naisikia, nimeimba wimbo. Tumia karama yako ulio nayo, kabla hujalala utadaiwa. Wanaosema nahitaji kuwa mhubiri, njoo hapa. Wahubiri wote njoni hapa.
Wanaotamani kuhubiri kwamba Baba nipe karama. Hata mimi nilikuwa sijui kuhubiri, niliomba Baba kanipatie. Nahitaji Baba nipe karama, natamani nihubiri. Na kwaya vijana wote mje hapa. Kwaya vijana nanyi wito wenu uko hapa. Kwaya yote ya vijana sogea hapa. Lazima tuwaombee. Hii ni ibada ya mwisho. Vijana wote wanaosema tunaimba, kwaya yetu iko hapa. Wanaotaka kuhubiri mnakuja hapa upande wangu wahubiri. Anatamani kushika maiki kama mchungaji. Sogea hapa mtu wa baba. Sogea hapa. Na ambaye anasema ninasikia wito, natamani kuwa mchungaji, natamani kwenda kusoma. Maana uchungaji ni wito. Shuleni tunapoenda kupata elimu, theolojia, kumjua Mungu, ila uchungaji ni wito. Unasikia sauti ya Bwana inatamani uwe mchungaji. Hebu njoo hapa. Natamani kuwa mchungaji. Yawezekana ni mwanamke, haijalishi. Tunao wachungaji wengi. Mchungaji aliyeko hapa, punga mkono, nyosha mkono, anayesikia wito ndani ya moyo wake anatamani kuwa mchungaji. Okay, hala. Hello, Mungu akubariki sana kijana wangu. Wakutie moyo. Nasikia wito ukisema, nenda mwanangu, nahitaji ukanitumikia kama mchungaji. Njoo. Wanaotamani kuwa wainjilisti wa vitabu, kupeleka machapisho kwa sana na wakisambaza. Wanaotamani kuwa wainjilisti wa vitabu. Barikiwa sana baba yangu. Wanasema kwa kweli mimi wito wangu ni kugawa. Sogea hapa baba yangu. Anasema nataka niwe mwinjilisti. Wainjilisti, njoo muwashike mikono watu wa Mungu. Njoo muwashike mikono. Hawa ndio majemedari. Sema natamani kuwa mhubiri wa injili kupitia machapisho, mhubiri wa injili kwa njia ya vitabu. Mungu akubariki sana. Baada ya wito huu tunaenda kuomba. Na hakikisha waimbaji, mwalimu wa kwaya uliyekuja, njoo hapa nikuombee katikati ya kwaya hii. Njoo ungane nao hapa baba yangu. Sikilizeni. Hakikisheni muda wa zoezi mnafika kwa wakati. Mwalimu anatamani akute waimbaji. Mimi nimeimba kwaya, nasoma bado nasoma darasa la 5. Kwa hiyo najua mwalimu akikuta watu na yeye moli inapanda. Na mumuombe, haleluya. Mpe ushirikiano. Ni mwalimu mzuri kutokea Geita. Kwa hiyo ni rafiki yangu, atafanya kazi nzuri. Mungu akubariki sana Bwana Elisha. Nahitaji tuombe. Inamisha uso tuombe. Oh Yesu, tunakushukuru sana kwa namna ya pekee sana. Ibada ya leo imefaa sana na sijayafanya kwa shauri yangu, maana niliomba kwamba naomba mimi ninyamaze, wewe uzungumze. Ninakushukuru umenena kile ulichokusudia kukisema. Wale ambao wamesikia wameguswa wafanye matengenezo. Ninaomba Baba, sote tuandalie kwa uzima milele. Hapa mbele kuna kundi kubwa wamejitoa, wako tayari kubatizwa siku ya leo. Naomba Baba wabatize kwa Roho Mtakatifu sasa, na walinde asiwepo hata wakufa wala kuumia kabla hajafika kileleni. Lakini Mungu wa mbinguni, ninaombea wasimame imara, asiwepo hata mmoja kurudi nyuma. Lakini Bwana, ninaomba kwa kundi kubwa wamejitoa kuwa wahubiri, wapatie karama ya kuhubiri. Na vile vitabu ambavyo ninavyo Bwana, kwa neema ya Yesu, apatiane hata mtu wa kuwanunulia, wapatie machapisho, wajue namna ya kuandaa mahubiri. Lakini Mungu, kuna kundi kubwa la kwaya, kwaya ya Sinai, ninaiombea hii kwaya ifanye vizuri pamoja na mwalimu Elisha aliyeungana nao. Baba, naomba hii kwaya uwanyenyekeze, unapowainua wao washuke chini, ifike mbali, itwe Dodoma, itwe Dar es Salaam, itwe kila mahala, watoke sana, wasikae, wawe ni kwaya ya uinjilisti na wafanye kazi yako. Naomba Baba, roho ya uzinzi isitajwe juu yao, roho ya ugomvi isitajwe juu yao, bali washikamane na wakawe wamoja. Na waombea hata uchumi wao wainue. Lakini Mungu, naombea kwaya ya vijana Ambassadors pamoja na Adventure. Hawa vijana waepushie tamaa mbaya, wapatie amani, umoja, waimbe vyema. Oh Yesu, kuna mwinjilisti amejitoa wa vitabu, muinue, na wengine wote wanaotamani kufanya kazi yako Baba watendee. Yupo mchungaji katikati yetu amejitoa. Yesu mpokee, mfungulie njia asome na amalize, na mwisho tuandalie kwa uzima milele kwa jina la Yesu, amen. Bwana awabariki sana, awaangazie nuru ya uzima. Karibuni.